Bana, katika maonyesho ya kwanza kabisa ya moja kati ya wanaharakati Pio Gama Pinto ambaye unaambiwa kwamba alifariki dunia mwaka 1965, nimefanikiwa kukutana na mmoja kati ya wazee wetu ambao walishawahi kufanikiwa kukutana na Pio Gama Pinto kipindi cha uhai wake na wakafanya na kazi pamoja pia. Historia sasa hivi tunahitaji kujua nini ambacho kilikuwepo kabla ya sisi kuwepo, na naamini kabisa kwamba na wewe pia unahitaji kuwa na historia. Nina mzee wetu ambaye tutakwenda kuzungumza naye kwa uchache kabisa. Ni shujaa haswa, sio mzee tu, ni mzee ambaye pia ni shujaa, anajulikana kama Gitu wa Kahengeri, ambaye pia ni miongoni mwa veterans wa Mau Mau. Mzee wangu, kwanza habari ya leo?
Hala, si jambo sana. Nimekuja hapa leo kwa sababu kuna exhibition ya Pio Gama Pinto. Pio Gama Pinto alikuwa shujaa wa vita vya ukombozi vya Mau Mau.
Naam.
Pinto nilikaa na yeye kwa miaka mingi katika kazi hii. Tulishikwa pamoja katika kazi hii. Tulipelekwa kizuizini huko Lamu, Manda Island, tukiwa pamoja. Na tuliporudi hapa, alafu tukaendelea na mambo ya kujaribu kuleta nchi yetu na watu wetu katika raha ya kuwa watu huru. Kwa hivyo ni mtu ambaye hawezi kusahaulika kwa kazi yote ambayo alikuwa amefanya kazi hii. Hata kama alikuwa wa jinsia ya Wahindi, lakini alikuwa amejitolea kabisa kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe tulikuwa tunatembea kila mahali katika nchi hii na Pinto kuweza kuwajulisha watu wa nchi hii, kuwafundisha mambo ya independent, kuwafundisha watu mambo ya kujipigania kupana uhuru wetu. Na kwa hivyo ni mtu ambaye hakukuwa na haja yoyote ya mtu yeyote kutaka akuwe amekufa, kwa sababu alikuwa ni hazina kubwa ya nchi ya Kenya.
Kweli.
Lakini kwa sababu waliua yeye kwa sababu alikuwa hapendelei watu wengine kujipenda, watu wengine kujitajirisha wenyewe. Alikuwa anapenda watu wote wakuwe katika kiwango cha kuwa na raha katika nchi yao.
Natamani sana kujua baada ya kifo chake, nyinyi ambao mlikuwa mmebakia, mlipata uoga kidogo ya kuendelea kupambania vita ambavyo alikuwa anavipigania, ama mliendelea kuwa na nguvu ya kuendelea kupigana pia kuhakikisha kwamba
Tuliendelea, lakini unajua kama kidole moja inapotea katika mkono wako, huo mkono ni lazima unakuwa hafifu.
kweli.
Lakini bado tunaendelea mpaka sasa kuweza kupigania haki za watu walio wanyonge na ambao wamewekwa katika hali isiyo ya raha katika nchi yao. Hiyo tunaendelea mpaka sasa. Hata hiyo hiyo ndio inafanya sisi kufika katika exhibition kama hii, ili kuonyesha watu wa vijana kama nyinyi ya kwamba kupigania haki za watu si makosa.
Kweli.
Kupigania haki za watu ni kitu ambacho kinatakiwa kufanyika na kila binadamu. Ni namna hiyo.
Swali la mwisho mzee, sitaki nikuweke sana. Wengi wa viongozi ambao tumewachagua sasa hivi ambao wanaiongoza nchi yetu ni watu ambao tasema wengi ni wadogo zako, ni watoto kwa kiumri. Natamani ungezungumza nao wewe kama mzee, wewe kama mpiganaji wa uhuru pia, na yeye mmoja kati ya watu ambao umeishi yale maisha ya ukoloni na maisha yetu ya sasa. Una message gani ya kuambia na Wakenya pia kiujumla?
Mimi ningesema katika nchi yetu, jambo la kwanza tupendane, kwa sababu sisi ni wanadamu waliozaliwa katika nchi ya Kenya, na Mungu wetu akanipa sisi nchi ya kuishi ndani yake, na akanipa sisi hata matunda ya kula ndani yake, na akanipa sisi mali ya kucheza nayo katika nchi hii. Kwa hivyo tupendane tukiwa pamoja. Wakati sisi tulikwenda katika vita vya ukombozi, tulikwenda kupigania watu wa Kenya nzima. Na sisi hatukuwa wajinga, Sisi tulijua mipaka yetu, tulijua ni Namanga na Moyale, tulijua ni bahari ya Hindi na Busia. Hawa watu walio katikati ndio tulikwenda kupigania. Kwa hivyo tungewauliza waweze kuweka haki ya kupendana, na wakimaliza kuweka kupendana wafanye kazi ya kusaidiana, kwa sababu hakuna dunia, katika dunia mzima hakuna binadamu anayejitosheleza. Wanadamu ni sharti, ni masharti kwa wanadamu wengine. Kwa hivyo wakipendana, wasaidiane, nchi yetu itaweza kuendelea mbele. Na wafanye kazi ya nchi hii bila ya ubaguzi wowote, kwa sababu kubagua mwenzangu katika nchi yako ni criminal.
Kubwa sana.
Unaona? Kwa hivyo ni mapenzi ambayo tunafaa Kenya wafanye, na tena ambayo ningependa kuambia, tulikwenda kukomboa hawa waweze kuwa na elimu ya juu. Hii elimu ya juu walipata, wasiifanye ni chombo cha kutafuta chakula ya matumbo yao peke yao. Ni lazima wapanue mikono yao kwa elimu hiyo ambao wamepata, kuwasaidia wengine ambao hawana masomo, ambao hawana njia ya kujisaidia. Ni lazima watumie elimu hiyo kusaidia na kuinua maisha ya watu wale wengine. Hiyo ndio jambo langu ambalo ningewapia watu wa Kenya, walio vijana ambao wako katika bunge, walio katika MCAs, walio katika Senate, wafanye kazi ya kusaidia wasio na uwezo kuinuka.
Asante sana mzee wangu.